Niwaite maafisa kapela waje hapa, na kabla ya wao kuja, ningekuomba bwana harusi usogee hapa mbele pamoja na mke wako, ili sasa tukuage rasmi na sisi makapela tukaendelee na mambo yetu, maana muda ndo huu, maana unayoyoma na tuna mambo mengi ya kikapela ya kuendelea nayo. Wewe umeamua kuoa, utajua mwenyewe. Sisi tunayo ya kwetu bado yanaendelea, na ndo muda una taradadi saa hizi. Kuwa kapela jeshini ni raha sana. Yaani kwa kweli makapela wenzangu oye! Safi sana. Kwa hiyo wewe uliyeamua kwenda kuoa, yakikushinda karibu, bado mlango uko wazi. Naomba sasa nimlete kwenu Meja P 9677, Meja SJ Manyika. Huyu ni mweka hazina wetu sasa hivi. Naomba nimlete kwenu Meja P 10152, Meja RJ Makeremo. Meja Makeremo yeye ni mtaalamu wa kuangalia wale warembo vipotable. Yeye anapenda vipotable kama visomali somali fulani hivi. Naomba nimlete kwenu Meja P 11671, Meja JR Marwa. Meja Marwa yeye ni mtaalamu wa bata batani, viwanja vikali, yeye ndo anavifahamu hapa jiji la Dar es Salaam na kule Dodoma. Naomba nimlete kwenu Meja P 9839, Meja Sisi Katobes. Meja Katobes huyu sifa yake kuu ni kuchagua warembo wafupi wanene. Kila mtu ana testi yake, kwa hiyo yeye ame specialize kwenye eneo hilo na tunamuelewa sana akiwa analeta vifaa vya aina hiyo. Anayefuata ni P 132, Meja DS Mawenge.
Msalimie wifi yako. Umekununia, eh? Umemsema sana. Bwana, wanakuita hapo wakuage, wape mikono, wagane nao vizuri kwa upendo kabisa. Wanataka wakuage. Best man. Wakati anamalizia namna hiyo, penjia arudi huko amalizie upande wa pili. Tunamwaga namna hiyo.
Kama noma na iwe noma. Kama noma, kama noma na iwe noma. Okay? Moja, mbili, tatu, twende kazi. Kama noma na iwe noma. Okay? Watu wana hasira zao. Kina mama vigeregere basi.
Mimi nakusikitikia sasa umeachwa. Nilikuambia kwamba Kapera ni Kapera, hawezi kuacha. Jasiri aachi, jasiri aachi, amemwacha. Sasa mimi nifanyeje jamani? Mume amekimbia, ameacha mke. Eh? Pole. Twende tu mimi nikupeleke wifi, twende nyumbani. Wifi, twende nyumbani. Wifi yetu karibu sana. Karibu mama. Kule kwetu nyumbani kwetu. Karibu mama.